Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Masuala ya kazi mimi huwa napenda kuyaheshimu sana, kwa sababu wakati mwingine tunapaswa kuheshimu kile kitu ambacho kinaendelea, na hivyo ndivyo ambavyo siku zote watu wengi wamekuwa wakipenda kutoa mapendekezo yao, kwa sababu wakati mwingine wanakuwa kazini na watu kuingizia masuala ambayo hayahusiani kabisa. Lakini ukweli ni kwamba swala zima la picha ambazo zimekuwa zikiendelea kuenea siku hadi siku za yule mwanadada au mlimbwende aliyekuwa akiwa katika video ya Jeje ya mtu mzima Diamond Platnumz Simba zinaendelea kuvuta taswira mpya siku hadi siku. Hii ni baada ya pale ambapo Mama Dangote mwenyewe aliamua kuziposti picha hizo, na hapo ndipo ambapo zilikuja kuleta utata mkubwa zaidi. Kila mtu akiwa ana taswira yake katika kichwa chake, na wengi wakiwa wanazungumzia kwamba huenda Mama Dangote ameamua, uvumilivu umemshinda. Siku zote mama anaamua kufanya vile ambavyo inapaswa kuwa, na mimi naweza nikasema kwamba na yeye alisema kwamba Sam Jeje behind the scene, stream watch download Jeje video from Malaika Sot Director Kenny, na akamtagi pale kijana wake Diamond Platnumz Simba. Hivyo ndivyo ambavyo yeye alikuwa ameishia kusema, lakini naweza nikasema moja kwa moja Matukio Online TV wakati mwingine inakuletea kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea, kwa sababu hatupendi kuona mtu wetu wa nguvu kabisa wa matukio unakuwa unapitwa na vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea. Lakini swala hilo limekuja kuonekana kwamba ni muunganiko wa matukio baada ya video hii kutoka ya Jeje, ndipo ambapo mlimbwende Tanasha Donna aliamua kutimkia zake nchini Kenya, pale ambapo aligundua moja kwa moja kuna biashara ambayo inaendelea kati ya wawili hawa Diamond Platnumz na yule video queen wake. Baada ya ile video kutoka, ndipo ambapo Diamond Platnumz alikuwa na show nchini Marekani, na huko baada ya kwenda ndipo ambapo aliongozana na huyu video queen wake. Unaweza ukajiuliza ni mpangilio pia vile vile wa matukio, ambapo kama kweli wewe ni mfuatiliaji mzuri unaweza ukagundua kuna kitu kilikuwa kikiendelea. Lakini nyuma huku ambako alikuwa Tanasha Donna amebaki pamoja na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz, ndipo ambapo na yeye alikuwa anaendelea kupata kila kitu ambacho kiukweli kilimfanya aweze kuondoka pasipo hata kutoa taarifa kwa yule aliyekuwa akiaminika kabisa kwamba ni mzazi mwenza na anampenda kupita maelezo, kwa sababu moja ya vitu ambavyo Tanasha alikuwa akivizungumzia ni kuhusiana na penzi lake yeye na mtu mzima Nasibu Abdul Diamond Platnumz, wengi tukipenda kumuita Simba. Simba anaunguruma, na nakumbuka moja ya vitu ambavyo watu wengi walivizungumzia ni pale ambapo ile video ya Gere au nyimbo ya Gere ilipotoka, ambapo alikuwa amezungumzia mambo mengi zaidi, na Tanasha mwenyewe akisema kwamba usiweze kuniacha kwa sababu watapata pa kuongelea na wengi wao wanaona gere. Kumbe alikuwa akiwazungumzia baadhi ya watu ambao waliwahi kuwa na mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, kama Zari Hamisa Mobetto, kwa sababu moja ya vitu ambavyo walikuwa wakivifanya Hamisa Mobetto hivi juzi kati, alikuwa ana interview moja ya kituo kimoja cha habari, na kitu ambacho aliulizwa kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini alilizungumzia vyema kabisa, na hivyo watu wakazungumza kwamba huenda Tanasha alikuwa anamaanisha kwamba watu ambao wanaendelea kumzungumzia baba watoto wake huyo Diamond Platnumz wataona gere zaidi, na wanaendelea kuona gere kwa vile ambavyo penzi lao linazidi kupamba moto shata shata, ukizingatia kwamba waliachana katika mwezi ulikuwa ni mwezi wa pili. Mapenzi bado ni moto, na hivyo ndipo ambapo wawili hao waliweza kutengana, lakini mpaka leo sintofahamu bado inaendelea. Lakini Tanasha amefunguka na kusema kwamba yule dada wa video queen aendelee tu na Diamond Platnumz kwa sababu yeye hana mpango wa kurudi tena, mtoto aliye naye anamtosha na ndiyo faraja yake pekee kwa sasa. Hana mpango wa kuweza kurudi Tanzania. Kupitia Insta story yake, Tanasha Donna ameendelea kutoa mafumbo mazito zaidi, pia vile vile kuweka vitu ambavyo hatukuwa tumemzoea kuposti. Kwa hivyo watu wamekuwa na maswali mengi. Je, ni nini kimempata mlembo huyo kutoka nchini Kenya ambaye amefanikiwa kupata mtoto mmoja na Diamond Platnumz, Nasibu Junior JR? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, tutakumetisha kinoma noma. Lakini wengine wameongeza na kusema kwamba Mama Dangote huenda alivyoposti zile picha ilikuwa ni kuweza kumkaribisha mlimwende yule kwamba karibu sasa katika familia ya Madale na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz, ili uendelee kuenjoy, kwa sababu ile familia kila mmoja anatambua kabisa kwamba ndio familia ambayo inapenda sana kula bata, pia vile vile kuzungumziwa masuala mazima ya mitandaoni, na hicho ndicho kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumzia. Lakini kwa bado huja subscribe Matukio Online TV, mimi naweza nikasema ni sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea kwa Wakati muafaka kabisa, na sisi jukumu letu tutaendelea kulitimiza kila wakati kuweza kukuhabarisha kwa kila kitu ambacho kinaendelea mitandaoni. Hii ndiyo Matukio Online TV. Pia vile vile kama una lolote kuhusiana na muziki wa mtu mzima Diamond Platnumz, unaweza ukadrop comment yako na sisi tutaona kwa namna gani tunaweza kuwasiliana na wadau wetu wakubwa kabisa wa Matukio Online TV. Asante sana.